Swali ambalo kila mmoja amejiuliza kichwani mwake kuhusiana na what if angekuwepo marehemu Steven Charles Kanumba, mwigizaji ambaye alikuwa na maono mbali ya kuipeleka tasnia ya Bongo Movie huko duniani. Pengine leo tungekuwa tunaitazama tamthilia zetu kupitia Netflix kama anavyofanya Diamond. Ni kilio na huzuni kilichojaa miongoni mwa kila Mtanzania na mpenda Bongo Movie juu ya historia mbaya ambayo jina hili haiwezi kulisaulika. Ni Steven Charles Kanumba ambaye what if angekuwepo, Bongo Movie ingelikuwa wapi? Tarehe 8 mwezi wa kwanza alizaliwa star wa filamu nchini Tanzania marehemu Steven Charles Kanumba mkoani Shinyanga. Mwanzoni mwa miaka 2000 Steven Kanumba alianza kujizolea umaarufu mkubwa nchini Tanzania mara baada ya kuonekana kwenye runinga yaani TV akiwa katika kikundi cha maigizo kiitwacho Kaole Sanaa Group. Mnamo mwaka 2006 Steven Kanumba alikuwa tayari ameshasimika mizizi imara katika eneo la filamu nje, ndani na Tanzania, ambapo katikati ya mwaka huo 2006 alitoa filamu iliyojulikana kwa jina la Dar to Lagos iliyouza zaidi nje ya mipaka ya Tanzania na kulipatia heshima taifa la Tanzania. Aprili 7 mwaka 2012 taifa lilipata majonzi. Taifa lilipokea taarifa nzito juu ya kifo cha Steven Charles Kanumba ambapo alifariki akiwa na umri wa miaka 28 tu. Hakuna aliyeamini kuhusu kifo chake isipokuwa Mungu, ila kwa sasa tayari tumezoea kuamini kuwa hatuwezi kumuona tena Charles. Habari zilizopo mtaani zinasema tangu afariki Charles Kanumba, star huyo wa Bongo Movie ambaye alikuwa mbele ya muda, Bongo Movie imepoteza mvuto na haitazamiki tena. Je, maoni yako ni yapi juu ya swali hili ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi sana? Je, ni kweli mara baada ya kuweza kupotea Steven Charles Kanumba, basi Bongo Movie nazo zimeweza kupotea? Komenti chache juu ya hii, huyu anasema jamaa alikuwa mbele ya muda kama Albert Mangwair ya muziki. Siku hizi hamna Bongo Movie, kuna jua kali. Tanzania tumepoteza mashine mbili, Magufuli na Steven Kanumba. Kwambia kuna mambo, kuna mwamba anaitwa Manyanya da, ila bahati tu ndio tatizo. Unakwambia Kanumba kafa na Bongo Movie imekufa. Huyu jamaa alikuwa mbunifu wa hali ya juu hadi kuangalia filamu zake, ila hawa wasanii wa siku hizi hamna kitu, wanatumia uzoefu tu. Ingekuwa mbali movie zake mpaka leo bado anaenda kuziangalia. If Kanumba mwenye uhai alikuwa maarufu kuliko Diamond, tushindane kwa facts. Messi anakwambia hiyo sio ngoja nikazitazame YouTube. Kwambia one of the best who loves Bongo Movie to be honest, since jamaa afariki back 2012 sijawahi tena kuangalia Bongo Movie. So what if what maoni yako ni yapi juu ya uwepo wa Steven who was dead at 2012? Inaitwa Chris J, angusha maoni yako. Je, unaionaje Bongo Movie since Kanumba aliweza kufariki mwaka